Mwanzoni kabisa mwa aya hii anasema ni haki kile ambacho wanakitaka wao, ndio maana wanapambana na mapambano ambayo haya Dr. Kamata amesema yanaendelea bado ndani ya Afrika. Ni haki ya kuwa na maisha ya kuheshimika yaliyo na utu, uhuru bila vikwazo. Nikiishia hapa tu, uhuru bila vikwazo kwa Afrika na haki ya kuwa na maisha ya kuheshimika yaliyo na utu wa Kiafrika ndicho kinachoonekana katika Afrika ya leo. Tundu Lissu.
Mapambano yanaendelea. Kwenye barua hiyo hiyo, kwenye hicho kisehemu ulichokisoma, hiyo ni barua ya mwisho aliyoandika kwa Wakongo kwa kumtumia mke wake. Asingeweza kuiandika magazetini, isingechapishwa.
Magazetini. Yeah.
Ameandika muda mfupi tu kabla hajauawa.
Hajafariki.
Hajauawa.
Kufariki ni kitu kingine.
Tusifanye
Aliuawa yani. Ameuawa.
ameuawa. Na vile vile leo hii kuna ushahidi mkubwa sana. Miaka michache iliyopita kulikuwa na tume ya kibunge ya uchunguzi ya bunge la Ubelgiji juu ya uhusika wa Ubelgiji katika mauaji ya Lumumba. Na tume hiyo, tume ya kibunge ya bunge la Ubelgiji ilithibitisha kwamba wao Wabelgiji kwa kutumia vibaraka kina Mobutu, kina Moise Tshombe walimuua Lumumba. Vile vile sio Wabelgiji tu, tusioshe madhambi ya wakubwa. Kuna ushahidi usiokuwa na shaka kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa mashirika ya kijasusi, na kwa sababu hiyo serikali za kibeberu, serikali ya Marekani leo hakuna ubishi tena kwamba walishiriki. Wabelgiji wasingemuua Lumumba kama Wamarekani wangesema hapana, mwacheni. Na kuna ushahidi kabisa wa
Kuna jaribio pia nimeona kuna mmoja kati ya afisa mmoja aliyehusika na jaribio la kuuawa kwa Lumumba, kwenda kuweka, alitumwa na moja kati ya shirika la kijasusi kwenda kuweka sumu kwenye dawa ya mswaki.
Ya mswaki, sawa.
sawa, hiyo ndio walijaribu kwa Castro miaka yote.
Miaka yote.
Ni nini? Kwa Wamarekani, kwa CIA na serikali ya Dwight Eisenhower na baadaye ya John F. Kennedy, Lumumba, dhambi kubwa aliyoifanya Lumumba ilikuwa wakati nchi inaanza kuwaka moto. Moise Tshombe na Katanga wanajitenga, Mobutu na wanajeshi wake wanafanya maasi. Lumumba ziara yake ya kwanza ilikuwa alienda kwa ubalozi wa Marekani Kinshasa, Leopoldville, kwenda kuomba msaada wa Marekani. Yule station chief wa CIA akamwambia, nafikiri itakuwa vizuri uende Washington. Hakuwa na visa, sijui hata kama alikuwa na passport. Wakampa visa, akaenda nini? Akaenda Washington.
Washington.
Akaenda akaonana na John Foster Dulles, alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati huo, kwenda kuomba Wamarekani waingilie kati kwenye haya maasi ambayo yalikuwa yanachochewa waziwazi na Wabelgiji, kwa sababu jeshi la Mobutu, maafisa wa jeshi wote walikuwa nini? Walikuwa Wabelgiji. Mobutu alikuwa meya captain, akapandishwa kutoka captain kuwa jenerali ndani ya masaa. Kwa hiyo kuna ushahidi mkubwa kwamba aliuawa na Wabelgiji wakisaidiana na Wamarekani na kwa kutumia vibaraka wao wa ndani. Sasa dhambi kwa Wamarekani, dhambi ya Patrice Lumumba, baada ya kukosa msaada wa Marekani, Patrice Lumumba aliomba msaada wa Warusi. Na Warusi, kwa sababu miaka yote ile, miaka ya ukoloni, waliokuwa wanatusaidia mapambano ya uhuru walikuwa Warusi na nchi za kijamaa. Ndio maana Ernesto Guevara alikuja Dar es Salaam na kwenda Kongo. Wale ndio walitusaidia kila mahali. Kwa hiyo kwenda kuomba msaada wa Warusi na kupatiwa huo msaada, ilikuwa alisaini hukumu yake ya kifo kwa macho ya Wamarekani.
Na nini? Kwa hiyo hata kwa Marekani na nchi za magharibi, nchi zilizokuwa za kikoloni, mataifa yaliokuwa na makoloni, hakuna aliyetuandaa kwa ajili ya uhuru.
Mm. Mm.
Nimesikia bwana mkubwa wa Mwanza anasema Wabelgiji pekee ndio hawakuandaa watumwa wao kuwa watawala.
Mm.
Hakuna watumwa wanaoandaliwa kuwa huru.
Mm.
Hatukuandaliwa kuwa huru.
Mm.
Kwa hiyo uhuru usiokuwa
Na haki
usiokuwa na mipaka ilikuwa ni anathema kwa mataifa ya kibeberu, na bado ni anathema kwa mataifa ya kibeberu.
na mipaka.
Mimi ni mbunge
Mm.
na kuna vitu vingi tu vinavyothibitisha kwamba uhuru wetu ni uhuru wa maneno tu, uhuru wenye mipaka.
Mm.
Nchi hii kwenye bajeti, tunapopanga bajeti kuna kitu huwa kinaitwa ukomo wa bajeti.
Mm.
Msiamue matumizi zaidi ya kiwango hiki. Nani anayeweka ukomo wa bajeti? Waziri wa fedha anazungumzia ukomo wa bajeti. Kila mtu anasema msivuke hicho, huo ukomo wa bajeti.
Mm.
Nani anayeuamua? Sio sisi.
Kwa hiyo hiyo inathibitisha uhuru bila vikwazo ambao alikuwa ana ndoto
Kwamba uhuru ambao alikuwa anautaka Patrice Lumumba
Patrice Lumumba
Hatujaupata.
hatujaupata. Sio Tanzania, sio Kongo, sio Ghana ya Kwame Nkrumah. Mapambano yanaendelea.
yanaendelea.
Kuna kitu ambacho vile vile nitaka nikiongezee tu.
Mm.
Ile hotuba yake nani Dr. Kamata amesema kwamba hakuwa amewekwa katika orodha ya wahutubiaji.
Mm.
Kwa nini? Huyu alikuwa waziri mkuu, kiongozi wa serikali, waziri mkuu wa chama kilichoshinda uchaguzi na kuunda serikali, ndio mwenye kuteua nani serikali.
Mm. Uchaguzi. Serikali. Serikali.
Kwa nini hakuwekwa kwenye orodha ya wazungumzaji? Kwa nini hakuwepo kwenye itifaki ya wazungumzaji? Basically, kimsingi aliingilia, alivuruga ratiba.
Ratiba.
Lakini kitu muhimu ni kwa nini hakuwekwa kwenye orodha ya wazungumzaji?
Mm.
Ni kwa sababu alikuwa anajulikana. Ukimpa huyu nafasi
Mm.
atavuruga mambo, atazungumza vitu ambavyo tusingependa watu wavisikie. Na haya utaratibu huu uko kila mahali, hata katika nchi hii tu leo.
Mm.
Kuna mazungumzo ya aina fulani fulani na watu wa aina fulani fulani ambao huyu msimpe nafasi atatuharibia.
Mm.
Ni hiyo hiyo. Patrice Lumumba kwenye barua yake kuna mahali anasema kwamba sijawahi
Mm. Kuhurumiwa.
kuomba kuhurumiwa kwa kuwa na msimamo nilionao, kwa kudai mambo ambayo nimeyadai kwa ajili ya nchi yangu na watu wangu.
Mm. Mm. Ya nchi
Sijawahi kuomba msamaha katika mateso niliyoyapitia, katika tabu nilizopitia, sijawahi kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba msamaha. Kwa huyu ni mtu alikuwa militant kweli kweli.
Mm.
Hakuwa mtu wa kukopesha kopesha maneno.
Labda niulize hili ndani ya barua hili katika aya nyingine, kabla sijapa nafasi ya wenzetu wa Mwanza na wapate kidogo kuendelea na mjadala huu. Katika aya ya 3 ya barua yake Lumumba anasema hakika Afrika haipo peke yake. Anaifananisha na Asia ambayo nayo imepita katika mfumo wa kuwa chini ya utawala wa kikoloni. Lakini anasema na nchi zingine ambazo duniani wameshawahi kuwa chini ya utawala wa kikoloni na sasa wako huru. Hawataiacha Kongo na Afrika peke yake. Watakuwa pamoja siku zote, watakuwa upande wa kushirikiana. Ni kweli nchi zote duniani ambazo zilikuwa chini ya kikoloni ikiwemo Marekani zina mtazamo na mwelekeo unaofanana kwa maana ya kujua historia iliyowaumiza na kusaidiana kwa kukomboa, kwa kuwasaidia zile nchi ambazo bado hawajafika hatua ile ya kusahau machungu ya kikoloni.
Mi nadhani tafsiri yangu ya anachokisema hapo ni imani yake, na ukisoma vizuri nadhani kwanza na imani kubwa sana na watu wake kwamba wao ndio watayabeba mapambano na kuyaendeleza, lakini ana imani na Afrika kwamba Afrika haitaiacha Kongo peke yake.
Mm. Mm.
Na sasa Afrika ipi? Na wakati wake alikuwa na matumaini kwa sababu ilikuwa ni ndio kipindi cha mwanzo na viongozi ambao kwa kweli commitment yao kwa ukombozi wa Afrika ilikuwa ikionekana, kwa maana ukichukua viongozi wa ukombozi, kwa hiyo walikuwepo, lakini kimsingi watu kwa hiyo nadhani ufahamu wake, na mimi naipenda hiyo kwamba kwa maana anatambua kwamba ukombozi wa Kongo na kwa hiyo wa bara hauwezekani kufanyika na kufanikiwa kama Afrika hakuna mshikamano wa Waafrika wote, na hakuna mshikamano.
Kama Afrika mshikamano
Hajataja Ulaya hapo, ametaja Asia.
Asia,
Kwa sababu sasa ukienda Bandung, Bandung unazungumzia Afro-Asia Solidarity, mshikamano wa nchi za Afrika,
Bandung, Solidarity.
Na Asia,
tuseme watu wa Afrika na wa Asia katika kupigania uhuru. Lakini pia nadhani anatambua kwamba katika hizo hizo nchi za mabeberu wako watu na pengine vuguvugu la makundi ambayo yana mshikamano na watu wengine wanaopigania uhuru wao kwingine kokote duniani. Na hapa kwa mfano Tundu alitaja mwanzo kabisa, Cuba sio Afrika, Cuba sio Asia, sawa, ni Latin America.
Cuban Latin America.
Kwa hiyo anatambua kwamba wako watu wengine duniani ambao wako pamoja nasi katika mapambano yetu ya ukombozi. Ndio maana hata baada ya yeye kuuawa, kwa hiyo yeye vision yake ni kwamba watu hawataiacha Kongo. Che Guevara anakuja kuungana katika mapambano ya kuikomboa na kuendeleza mapambano ya Lumumba ya kuikomboa Kongo baada ya Lumumba kwa amekufa. Anakuja kuungana nadhani na kina Mulele na kina Young Kabila huyu Desire Kabila ambaye alikuwa bado kijana. Kwa hiyo anaungana nao. Of course ukisoma diary yake inasema mambo fulani ambayo mengine sio mazuri sana kuyasema hapa, lakini anakuja kushirikiana na Wakongo kujaribu kuikomboa Kongo.
Labda niulize hili kisha nitawapa swali wenzetu wa Mwanza pia. Kwa wanangu, ili nadhani linatuhusu wote. Wengine tulikuwa watoto wa Lumumba, wengine walikuwa kaka wa Lumumba. Lakini anasema kwa wanangu ambao nawaacha na wengine ambao sitokuja kuwaona tena, na natamani waje kuambiwa kuwa mustakabali wa Kongo ni mzuri na unatarajiwa kuwa kila Mkongo atafanikisha kazi takatifu ya kuijenga upya uhuru na utakatifu wa Kongo. Wapi wamekwama wa Kongo?
Wapi tumekwama kama Waafrika?
Afrika.
Wapi tumekwama kama watumwa? Ni muhimu huyu Patrice Lumumba, pamoja na kwamba hakuandika sana juu ya dhana ya Uafrika, ya Pan-Africanism, lakini maono yake yalikuwa mapana mno kuliko watu wa Kongo. Ndio maana anazungumzia solidarity ya watumwa. Hatutakuwa peke yetu, tutasaidiwa na watumwa wenzetu wa Asia. Asia ilikuwa ndio ilikuwa inajiondoa kwenye utumwa wa kikoloni, sehemu nyingine ya Afrika.
Ukoloni.
Kumbuka Nkrumah mwaka 57 wakati anapokea uhuru, alisema uhuru wa Ghana hauna maana yoyote kama Afrika itaendelea kuwa shamba la bibi. Kwa hiyo Lumumba alikuwa na mtazamo wake ulikuwa mtazamo wa kimataifa. Alikuwa internationalist. Internationalist wa aina ya Ernesto Guevara. Na Guevara alikuja Afrika kwa sababu alikuwa na huo mtazamo mpana, mapambano dhidi ya ubeberu, kwa sababu ubeberu ni mfumo wa kimataifa. Mapambano dhidi ya ubeberu lazima yawe mapambano ya kimataifa. Na kwenye hili nafikiri wanalingana. Guevara wa Argentina aliyepigana Cuba akafia Bolivia, na Patrice Lumumba aliyepigana Kongo akafia Kongo, mtazamo wao unafanana.
Bolivia.
Sasa Lumumba anasema kwa wanangu ambao pengine sitawaona.
Anatamani. Na amesema hili kwa maana moja, wakati anafariki Januari 17 mke wake alikuwa na mimba ya miezi 6 ya mtoto wake wa kike Juliana.
Wakati Mandela anafungwa 1964, Zinzi ndio binti yake wa pili wa nani, sio? Zinzi alikuwa mama mke wake alikuwa mjamzito. Mandela alifungwa maisha. Hakuwa na mpango wa kuonana tena na nini?
No.
Hakukuwa na mpango wa kuonana tena na watoto wake. Hii sehemu ya hii barua, kama kuna sehemu ambayo inatuambia juu ya bei, juu ya gharama ya kupigania uhuru wa kweli, juu ya gharama ya kupigania uhuru wa kweli, gharama yake mara nyingi.